Okay, kwenye mtandao wa Spotify, Boomplay na YouTube tumeona kwamba hizi ni platform ambazo Zuchu amekuwa anafanya poa. Kwa nyimbo ambazo amekuwa anaziachia, niseme kwamba ni mwanamke ambaye sasa hivi amekuwa anatajwa kama ni female artist ambaye anakuja kwa kasi zaidi East Africa.
Yeah. Yeah.
You already know guys. Karibu sana, hii ni Fim Online, kuna ndugu yangu hapa anaitwa Dim Swati, one and only, half man half a ghost in the building baby.
Yeah. Dim Swati. Yeah. Yeah.
Na hapa nazungumza ni Amiri Melito, the baddest voice.
Voice.
Bwana, wapo ambao anazungumza na kumtaja Zuchu kama moja kati ya wasanii hatari zaidi wa kike kutoka hapa East Africa.
Yeah.
Licha ya kwamba katika tunzo za Trace ameshindwa kuchukua tunzo ya msanii bora wa kike kutoka hapa East Africa na Nandy akiwa amechukua tunzo, lakini ukiangalia numbers streaming kwenye mitandao ya kijamii bana, Zuchu amekuwa anaumiza.
Yeah. Imeniuma sana.
Sasa kwenye chart ambazo zimetoka zimetajwa kwamba namba 1 ni Diamondplatnumz, namba 2 Zuchu, namba 3 ni Harmonize Konde Gang, I mean Konde Jeshi.
Yeah. Yeah.
Bana, Harmonize ameshika namba 3 na namba 1 mara ya kwanza alikuwepo Diamond akifuatwa na Harmonize, lakini this time around tumeona kwamba Zuchu katika zile I mean hizi force stop ameweza kumshusha Harmonize.
Yeah. Yeah.
Sasa imagine, guess what guys, Zuchu amekuja kama msanii mkali.
Yeah.
Hivi kwa upande wako Dim Swati, hii progress ya Zuchu, the way ambavyo anafanya poa na amewashusha baadhi ya mastaa wakubwa, na hii muendelezo wake unamwona wapi kwa upande wa Zuchu kwa miaka miwili ama mwaka mmoja baadaye?
Yeah. Kwanza kabisa hizi effort zote ambazo zinazomfanya Zuchu afike pale ambapo sasa hivi yupo ni uongozi. Uongozi bora, management ambayo inajua thamani ya muziki, management ambayo inajua njia za kimuziki. Tuna pale Zuchu yupo Wasafi, umenyelewa? Wasafi Record pale yupo Diamondplatnumz. Okay, ukiachana na Diamondplatnumz, watu wengine ambao ni magenius ambao wanajua zile figisu za kimuziki, meneja ambao wanamsimamia Diamondplatnumz, nafahamu kwa Sallam SK pale yupo na Babu Tale. Hao ni miongoni mwa meneja ambao wanahakikisha Diamondplatnumz anazijua zile njia za muziki, wapi apite, wapi asipite. Hao wao pia wanatumika kumwelekeza Zuchu akiwa ni miongoni mwa wanafamilia kutoka pale Wasafi Record. Wale watu wanajua njia za kimuziki. Unapoambiwa bwana Zuchu usipite hapa, pita kule, Zuchu anapita. Umeelewa? Zuchu anaona Diamondplatnumz alipita hizo njia. Umeelewa? Yeye nazo ndo anazifuatia. Ni kitu ambacho kinamfanya yeye sasa hivi kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanakuja kwa kasi hapa East Africa, hata barani Afrika. Tumeona juzi katika tuzo za Trace Music pale visiwani Zanzibar, alikuwa na Yemi Alade, tunafahamu alikuwa na project yao, umeelewa? Lil Pop, yes.
Yeah.
Na za chini chini kabisa Yemi Alade ya kuondoka, alikuwa ana shoot video ya ile project ya Lil Pop. Umeelewa bwana? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Zuchu tayari ameshazijua njia. Last time pia tukamwona Zuchu kule Lagos, Nigeria. Alikuwa na wasanii wakali sana wa kike kina Tems, sasa unaelewa? Yaani kuhakikisha kwamba anazidi kumake ile connection. Kwa hiyo ni sehemu ambapo aliyopo ndo anazidi kumtengenezea mazingira. Wasafi Record ni moja ya lebo ambayo inasimamia wasanii vizuri sana.
Correct.
So kiun kuna record label nyingine mimi sikufiche, sipendagi kuwaga mnafiki, umeelewa?
Yeah.
Ukienda pale Kings Music watoto wale wanajipigania wenyewe special, umeelewa? Yaani hakuna ile focus kabisa, yani wamewekewa ile misingi kama ambapo Wasafi bwana D-Voice, wewe utapita hapa, utakaa hapa, umeelewa? Ukaenda pale kwa Harmonize Konde, umeelewa? Alikuwa na wasanii wengi sana, alikuwa na kina Kiri, umeelewa? Alikuwa na kina nani huyu bwana huyu nani huyu ambapo wakina Angela. For this time around ukizungumzia pale Konde Village kabaki nani? Ibra peke yake. Kusimamia wasanii ni kazi kubwa sana, ni kitu ambacho Konde wamekishindwa, umeelewa bwana? Kitu ambacho Wasafi wanazidi kuwapiku hizi record label nyingine. Kwa hiyo Zuchu kufika pale sio hadisi, na bado atafika mbali zaidi. Kaanza collab tayari na wasanii wa hapa barani Afrika, wakina Yemi Alade, wakina Tems na ngoma zingine zitakuja kali, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo uongozi wa Zuchu ulioko nyuma ndio unahakikisha Zuchu kwamba yuko sehemu ile ambayo amefika sasa hivi.
Yes, that's my brother anaitwa Dim Swati, na issue kubwa ambayo by the way tumeiona ni kwamba numbers kwenye mitandao hizi digital platforms, na Zuchu akiwa mmoja kati ya wasanii ambao ni mapioneer kutoka hapa East Africa ama Tanzania, akiwa msanii wa kike ambaye mwenye namba nyingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya miaka miwili ama miaka mitatu baadaye Zuchu atakuja kuwa msanii mkubwa sana. Ndio maana issue ya yeye kuondoka WCB imekuwa inazungumzwa, lakini baadaye imekuwa inasahaulika kwa sababu sanii kama management ya WCB wanaweza kumwachia, na hata kama Zuchu akiamua kutoka, Basi amini kwamba mkataba wake utakuwa na masharti mazito, yani kuterminate mkataba wa Zuchu, basi vipengele vyake ama kuondoka pale, Zuchu huenda akatozwa pesa nyingi zaidi.
Ataumiza sana. Yeah. Yeah. Inasaulika kabisa. Yeah. Yeah. Yeah.
So ni kiko tu ambacho kinaendelea sasa hivi, na ni habari ambayo tukaona kwamba tuweze kuileta hapa katika Fim Online, na ndugu yangu hapa anaitwa Dimswati, the one and lonely, half man half a ghost, right here in the building.
Dimswati. Yeah. Yeah.
Niseme tu kwamba bye bye and see you the next one. Ciao.